Wanjala, kitu ya kwanza mimi nataka kushukuru sana vijana ambao wanahakikisha kuwa William Ruto ameweza kushuka. Mimi kama kijana niliwaambia tusipopigania hii nchi hakuna mtu mwingine, na saa hii tumeona dalili. Huyu jamaa tunajua yeye asikiangi, lakini atasikia. Hii sio maandamano ya Raila, hii tumefinya yeye mpaka saa hii vile yako mahali yako, hata kukojoa anaendanga na security siku hizi. Mimi nataka kuambia vijana, imefika wakati sisi tusonge mbele, na mtu asikutishe ama polisi ati leo imagine siku hizi ati strategy wako nayo ni kufunga mabarabara eti magari zisiingie town. Sasa nani anapoteza kati ya sisi na Ruto? Nani? Ruto hajaokota hata bob leo, ameenda hasara tena, kesho aenda hasara. Sasa nani anaenda nyumbani? Ni sisi ama yeye? Si yeye ndiye anaenda nyumbani. Jujuzi alilia ati amepoteza 2.4 billion na baada hajaipoteza atapoteza mingi kabisa. Sisi hatu maisha saa hii imekuwa ngumu my friend. Na mimi naongea hivi sababu ukienda saa hii hospitali wamama wanateseka sababu ya Linda Mama. Saa hii ukienda hospitali my friend, kama hujajipanga na bibi yako ako na mimba, walai bila utachonga waruko. Lazima ukuwe na 40,000 ati ndio bibi yako ajifungue mtoe hospitali. Hiyo ni nchi gani tunaenda? Huyu jamaa tumkazie nati. Na mimi nilikuwa tuweke hii kitu kila siku kila siku kila siku, asiokota hata bob ili ashuke. Na kuna mapasta, na nataka kuambia mapasta, ule pasta ataonekana anaenda State House, huyo pasta apewe salamu, sababu hao mapasta ndio waliweka huyu pasta wao mkubwa. Unajua Ruto ndio pasta mkubwa, eh? Anahubiria mapasta wenzake. Sasa juzi wameenda kumuona, kila pasta ametoka na bahasha na bahasha na bahasha. Wakikuja kwa makanisa yenyu wakiwaambia ati roho ameniambia, muulize huyo roho ako wapi na tumuone. Sababu wamepasta wamezoea kutudanganya. Mtu anakuambia ati I prophesy, I can see the president. Where? Huyu ndio mlikuwa mnasema ati mumeona rais. Haki ya Mungu sijaiona mtu muongo kama Ruto.
Wewe Jacob, nini mbaya na wewe?
Na Ruto tusipomkazia vile tumemkazia saa hii, atakwambia my friend, unajua hawa vijana nimewatengea milioni 50 ama namna gani? Hii pesa itaweza kuhakikisha kuwa ya kwamba imetengeneza ICT. Nyinyi kutoka Ruto aseme ICT, mmeona ICT yoyote mahali?
Ndio nataka kujua si Afrika ya
Hakuna, ni kipindi.
Jacob chia.
Sasa anasema sasa hawa vijana na hawa mama, nimesema Linda Mama nitaweka pesa.
Jacob chia.
Hajaweka pesa mpaka wa leo. Sasa huyu jamaa ni mkora ya mwisho. Don't ever trust William Ruto. Mimi nawaambia watu wetu wa Kenya mahali mko na wazee pia, nyinyi muende maandamano, muache ujinga. Nyinyi ndio mlikuwa mnapewa shilingi 50 mnaenda kupiga kura, alafu mnakuja kusema ati oh, vijana watusaidie. Kumbavu nyinyi, lazima muende maandamano pia nyinyi. Kwani hata tukiona mzee mmoja amekufa, si tutasema huyo ni hero? Mzee mmoja akufe, si vijana peke yake. So mimi nataka wazee pia mjoin, mkufe kidogo ndio hii maneno iende mbele. Kuna maaskari wengine, mimi nilisema tu kweli. Kuna maaskari wale wako wazuri. Kama leo nimekuwa na afisa mwingine huko, askari ako mzuri sana, tena ananiambia ukweli. Kazeni nati bwana, hata mimi naumia. Sasa namuuliza bwana, wewe unaumia aje? Bwana, huyu jamaa alisema anatuongezea pesa. Pesa yenyewe anachukua yote anaenda nayo. Ametuongeza nini? Sasa wananchi tafadhali, ama askari pia tuwasaidie tu, hata kama wanatupiga risasi, kuna wenye wanataka at least mishahara yao iongezeke. So acha tu tuwasaidie, lakini kuna wale maaskari ni criminal. Siogopi kusema. We have those police officers who are criminals. They are stealing. Hata mliona wengine wanabeba TV. Hao si ni criminal, hao si ni wakora. Na mimi nataka kuambia Koome mahali huko. After we finish with William Ruto, you are next. Na tutakutoa kwa hiyo ofisi. Unajua anafikiria akiwa hapa ati haezi ondolewa. Mimi naambia Koome tu ukweli. William Ruto akishakubali maandamano ya next ni ya huyo jamaa kumtoa kwa ofisi. Huwezi uwa watoto wa wenyewe alafu uende bure. Direction zote zenye hawa maskari wanafanya.
Ni kutoka kwa Koome, sio mtu mwingine. Askari hawezi toa tu risasi akupige, amepewa oda apige. Sasa mimi nataka kusema Koome pia yeye ako kwa barabara ya kuenda nyumbani. Tukimalizana na Ruto, Koome pia yeye must go. Wakiwa na huyo mwingine mdogo wake, anaitwa nani huyo mdogo yake? Anaitwa nani? Bungei. Wakiwa na Bungei. Si unajua Ruto na Bungei ni mandugu. Hata hii CBD hao watu wa kutoka Rift Valley ndio wanapiga tear gas huko wengi. Lakini tukimalizana na Ruto tunadili sasa na Bungei na Koome. Mtatoka mbio kwa hiyo visa, hata mtaangalia nyuma. Hatuwezi kubali watoto wetu wa vijana kupoteza maisha, wasichana wetu kupoteza maisha, alafu mtu anakaa kwa kiti tu anatuambia tu walifanya kazi mzuri. Kazi gani? Wacha tumalizane na Ruto hii mwezi. Hii mwezi Ruto atakuwa amekubali. Hii kitu saa hii kichwa yake ngumu baada tumevinya vinya kidogo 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 kidogo. Saa hii nimeona ako kwa media kila siku anasema ati ndugu zangu. Ruto anaweza kuwa na ndugu nye mkiona. Ruto atatumaliza sisi wote tukimwachilia, lazima tufinye yeye. Asanteni.